Habari za hivi punde ni kuhusiana na wakili Ahmednasir Abdullahi ambaye ameweza kuvunja ukimya kutokana na kile kilichoweza kutokea siku ya jana, kwani kuliweza kuwa na maandamano mazito ambayo yaliweza kufanywa na mawakili pamoja na majaji dhidi ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Mtazamaji, imeweza kushangaza wengi, kwani Ahmednasir Abdullahi aliweza kutoa habari hizi akiwa taifa jirani la Uganda, huku akivunja kimya na kuzungumzia na kutangaza ya kwamba hakuweza kufurahishwa na uamuzi ambao Bi Martha Koome pamoja na viongozi wengine wakuu wakiwemo kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka waliweza kuonyesha siku ya jana, kwani wataweza kusababisha uongozi wa serikali Kenya Kwanza kuwa katika wakati mgumu kwa kutimiza walichoweza kuahidi kwa wananchi wa Kenya, vilevile kuwa katika harakati ya kutoheshimiwa na kupewa heshima kama ilivyokuwa imeweza kutarajiwa hapo mbeleni kutokana na mamlaka ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, siku ya jana LSK waliweza kuwa na maandamano mazito dhidi ya Mheshimiwa Rais William Ruto kutokana na matamshi yake. Mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Ahmednasir Abdullahi hajaweza kupendezwa na kile kilichoweza kutokea siku ya jana.